Tunalolifanya linaonyesha ligi yetu inazidi kuwa professional. Huwa nikizungumza saa nyingine ndugu zangu waandishi wa habari wananigonga gonga, lakini jamani, hivi leo hapa tumekaa tunasaini makubaliano yao ya maisha yao, hatima yao ya ligi kuu, halafu mchezaji wa ligi kuu anaonekana kwenye ndondo. Sio ndondo ya Shafii peke yake, ndondo nyingine yoyote. Hatujakataa ndondo, lakini je, atakapokwenda kuumia kule kwenye ndondo, makubaliano yetu yanasemaje? Ndio maana kumeambiwa kuna elimu itatolewa ili iweze kusaidia tufahamu na jamii. Lakini waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tunaomba kwanza, hebu muwe na changamoto, wenyewe mpeane changamoto kwamba hili swala sasa hivi tunavyoenda hivyo, una haja, tunahitaji ndondo, hatukatai ndondo nzuri inatusaidia na admit hilo, lakini tunaenda sasa huku basi Britam na Sanlam wale wanaoanzisha ndondo wakiwaita kule, heri inshallah, kwamba na nyinyi mmepanua biashara, lakini na sisi tumepanua wigo. Kwa hiyo angalau yachezwe mashindano ambayo yanatupa tija, lakini ambayo yanawalinda wachezaji kama ambavyo leo imetokea hapa. Tumekaa hapa, mkurugenzi wa NBC, rais wa TFF, Sanlam, waheshimiwa wabunge, tuko hapa. Ni vitu ambavyo mimi na hakika kabisa, na nadhani kuna wawakilishi pia wa vilabu vya ligi kuu wako hapa. Samanini mniwe radhi, lakini nafahamu kwamba mko hapa. Nimemwona ndugu yangu Masau Bwire kule nikamkumbuka kwamba wako hapa. Kwa hiyo jamani, tusaidiane hili. Mpango huu umefanikiwa na umefanikishwa na benki ambayo ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu kupitia bodi ya ligi kuu, na uwepo wa mpango huu ni kuhakikisha kwamba malipo ya ada premiums zinalipika kwa urahisi. Tutadeduct at source kabla ya kwenda huko,